Mambo, karibu sana katika Swahili Kingdom. Na leo tunafanya Swahili Comprehensible Input. Kumaanisha tutaongea kwa Kiswahili ama mimi nitaongea kwa Kiswahili. Alafu nikiongea kwa Kiswahili hapa chini nitaweka maandishi. Sasa wewe angalia tu saa 24 zikipita utayaona maandishi hapo, ndio ukuwe ukisoma kama kuna kitu ambacho hauelewi. Sawa sawa. Na leo tutaongea kuhusu nini? Leo tutaongea kuhusu vyombo vya kusafiri au mbinu ya kusafiri, means of transport. Acha niongee kwa Kiingereza kidogo. For example, if you arrive in Kenya or if you arrive in Tanzania and you want to communicate to someone, you want a ride to the place that you are going, maybe you don't know the place we are going. So today we will speak in Swahili how to talk to someone to help you get a ride and get to the place that you are getting. Na pia tutaongelelea tofauti ya Kenya na Tanzania, ambapo kwa mfano Kenya wanatumia matatu na Tanzania wanatumia daladala. Hizi mbili zinamaanisha ni van au Nissan, van au Nissan, lakini Kenya inaziita matatu na Tanzania inaita daladala. Sasa hauwezi enda Tanzania uende useme huko ungependa kupanda matatu. Hapana, ukienda huko waambie unataka ama ungependa kupanda daladala. Na ukija Kenya waambie ungependa kupanda matatu. Ukiwaambia mtu daladala atashindwa ni nini. Kenya tuna magari tofauti tofauti, tuna taxi, tuna matatu, tuna bodaboda, tuna tuktuk na tuna basi. Sawa, pia Tanzania najua kuna daladala, kuna basi, kuna gari na pia kuna Uber. Unaweza sema uitishiwe Uber uende upande uende zako. Umefika Kenya na hii ni siku yako ya kwanza na ungependa kwenda kuzuru mahali tofauti tofauti bila mtu wa kukutembeza, unataka kwenda peke yako. Ni vizuri sana. Kama ni vizuri kwa sababu utaanza kujifunza kuongea na watu Kiswahili na wenyeji. Wenyeji watajua, huyu anajua Kiswahili, huyu anajua Kiswahili. Unaweza enda kuangalia mbinu au njia ambazo Waswahili wanatumia kusalimia watu ambazo si kusema jambo. Unaweza enda kuangalia hapa ili ukienda kutembea peke yako kwa mfano, unasalimia mtu ni aje, usiende kuambia mtu jambo kwa sababu watajua huyu ni mgeni ndo amekuja, pengine anatafuta usaidizi, lakini wewe utafuti usaidizi, unataka kutembea. Sasa kama unataka kutembea, utaenda kwenye kituo cha basi au kituo cha matatu, uabiri gari lako. Ukitoka hapo tuseme ufike Nairobi jijini. Sasa ukifika hapo, pengine unataka kwenda mahali, utaenda kuuliza mtu mwenye unaweza uliza haswa sana. Nenda ukiona mtu yote mwenye amevaa, sijui wanavaa nguo ya rangi gani, ya maroon, amevaa nguo kama hiyo, wanaitwa manamba au conductor. Ni conductor, manamba au conductor. Unaweza wauliza mtu, ukitaka kwenda mahali fulani, unaabiri gari gani na liko wapi? Hawatakudanganya, watakuambia. Na wakishakuambia, enda tu hivyo ukiuliza. Ukipata mtu muuliza hii sehemu iko mahali fulani, afu utashtukania tu pia wewe umefika. Unafika hapo, unaabiri gari, unaenda zako. Ukishatoka huko, utakuwa unajua Kiswahili kidogo kidogo, nenda ukaongee na watu. Sawa sawa. Kenya ukiabiri gari kuna manamba kwenye matatu, wanaitwa manamba au kondakta. Hao watu ambao huchukua nauli ukiwa kwenye gari au kwenye basi. Nauli ni pesa ambayo mtu analipa akiingia kwenye gari, pesa ambazo mtu anatoa au malipo ambayo mtu anapeana akiingia kwenye gari, kwa sababu huwezi bebwa bure. Nani atakubeba bure? Pia anafanya biashara, unafaa umjali.
Sawa sawa, inafaa umjali. Sasa utampatia hayo malipo, na hayo malipo yanaitwa nauli. Huyo mtu ambaye unapatia malipo anaitwa kondakta au manamba wa matatu. Kenya tunasema matatu. Na huyo mtu ambaye anaendesha gari anaitwa dereva. Na ukienda Tanzania tunasema daladala, si matatu, daladala. Na pia kuna manamba huko ndani, na pia ukiingia huko unalipa nauli. Kitu chengine kuhusu Kenya ni magari ya Kenya yamewekwa michoro mingi, yamewekwa michoro mingi sana, yana nyimbo huko zinaimba tu. Sasa ukiingia usishtuke. Ukiingia usishtuke. Huo ndo utamaduni wa Wakenya. Wakenya tuko hivyo. Sasa ukiingia kwenye gari utapata muziki huko juu, utapata michoro kila mahali, utapata vitu viko tu, vitu viko tu. Sawa. Sasa we ingia ukae chini, abiri gari uende ukae chini, uone manamba atachukua pesa mkifika mahali fulani, ambia manamba nataka kushuka mahali fulani. Kama mimi sijui mahali, huwa naambia manamba, mimi sijui hapa mahali lakini nataka kushuka. Sasa tukifika unionyeshe. Na manamba atakuonyesha. Hawa watu ni waaminifu sana. Ukifika atakuonyesha, atakwambia, oh, ni wewe ulikuwa unataka kushuka hapa mahali fulani, kuja tushafika. Hivyo ndo wako. Alafu Kenya kuna hii lugha ya mtaani. Lugha ya mtaani hawaitwi manamba, wanaitwa makanga. Wanaitwa makanga, na matatu haitwi matatu lugha ya mtaani. Sasa hawa watu vijana vijana wanaita ma3. Ma3, ma plus 3, ma 3. Sasa hayo ndio mambo machache ambayo unafaa kujua kuhusu Kenya. Alafu huo ndo mwisho wa video yetu. Hakikisha umeenda kwenye description hapo chini, umebonyeza hapo mahali panasema sign up for a free PDF. Ndio ukimaliza ama kama bado hujamaliza, hii video ikichapishwa tu hivi utapata email ambayo inasema, email pia inaitwa barua pepe kwa Kiswahili. Utapata hiyo email ambayo inasema, inakuelezea kuhusu hii video, alafu inakuambia download the free PDF. Sasa ukinini hapo, ukifika hapo unaweza i-download. Bonyeza hapo chini sasa hivi ili hiyo video inakuja uweze kupata PDF yako. Ndio ukiangalia video unaangalia maandishi venye nimesema, kwa sababu hii itakuwa tu na mambo ya Kiingereza. Nitaweka hapo chini majina ya Kiingereza. Na nimesema ni baada ya saa ngapi? Baada ya saa 24. Ni hayo tu, tuonane tena. Kwa heri.